Mtazamaji, na sasa tupate mseto wa taarifa kutoka majimboni.
Tunaanzia kaunti ya Embu ambapo wakazi wa kijiji cha Rogoi katika eneo la Mwea wanaishi kwa hofu ya mifugo yao kushambuliwa na fisi wanaohusishwa na kuwaua mbuzi 30 na ng'ombe watatu katika kijiji hicho siku chache zilizopita. Wanasema sasa wanalazimika kulala nje kwa zamu ili kuchunga mifugo yao huku wakitishia kuwaua fisi hao iwapo maafisa wa kulinda wanyamapori KWS hawatawajibika na kuwarejesha mbugani. Katika kijiji cha Kandu eneo la Igembe Kusini kaunti ya Meru, mwanamke mmoja amewashangaza wakazi baada ya kusema anauza figo yake ili apate fedha za kumlipia faini mwanawe aliyehukumiwa miaka 4 gerezani nchini India kwa kupatikana na miraa ambayo ni marufuku nchini humo. Mwanamke huyo kwa jina Zipora Nkatha anasema hajapata mteja kufikia sasa na anawaomba rais na wahisani wengine nchini kumsaidia kulipia faini hiyo ili mwanawe Richard Koome aachiliwe huru. Siku moja baada ya kifo cha naibu gavana wa Kericho Susan Kikwai, viongozi mbalimbali na wakazi wa kaunti hiyo wanazidi kumwomboleza huku mawaziri waliohudumu naye katika serikali ya kaunti hiyo wakiongozwa na waziri wa biashara Charles Birech wakimtaja kama mchapakazi aliyekuwa amejitolea katika majukumu yake. Marehemu anatarajiwa kuzikwa Jumanne ijayo katika kijiji cha Tugunon, eneo bunge la Kipkelion Mashariki, kaunti ya Kericho. Na kuhusu chanjo ya korona inayoendelea kutolewa katika maeneo tofauti nchini, sasa gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana anaitaka serikali kuu kupitia kwa Wizara ya Afya kutoa hamasisho zaidi kuhusu chanjo ya korona kwa Wakenya. Kwa mujibu wa Kibwana, kukosekana kwa habari za kutosha kuhusu umuhimu wa chanjo ya korona kunatoa fursa kwa habari za kupotosha kusambazwa kuihusu na kuwatia Wakenya hofu kuhusu usalama wa chanjo hiyo.